Bisimbu naye alitokea. Muda huo huo Shija naye akaibuka, akacheka kwa madaha, kisha akasema.
Vita yetu asilimia kubwa huchezwa usiku wa manane. Sasa leo nataka ichezwe mchana kweupe. Maluma, leo na kuchakaza mbele ya mjukuu wako.
Shija akamaliza kwa kicheko. Punde wote wakaangua vicheko. Walicheka sana. Ikiwa muda huo wanaangua vicheko, mzee Maluma alijua kuwa hilo ni balaa, hivyo akanyosha mkono juu. Ghafla anga likabadilika, mwanga ukatoweka na giza likavagaa mahali hapo. Jacobo akapigwa na butwa, alihisi ni ndoto. Niko tayari kwa pambano. Nyinyi ni watoto wachanga sana, nitawapa adabu. Kwa msisitizo wa hali ya juu, mzee Maluma aliongea. Kitendo cha mzee Maluma kubadilisha hali ya hewa kiliwashangaza sana mzee Kanju na jopo lake waliofika kumdhibiti mzee huyo, lakini mioyo yao waliifanya migumu, wakakubaliana kupigana na mzee Maluma pasipo woga wowote. Ugomvi mkubwa ulizuka mahala hapo. Patashika, mzee Maluma hakuona haja ya kulaza damu, imani iliyomjaa na kujenga heshima kwa wananzengo hao waliomvamia kinyemela. Mzee Kanju alipotea, punde akatokea akiwa na mavazi tofauti na yale aliyokuwa ameyavaa awali. Mikononi alikuwa ameshika kibuyu kidogo kilichotapakaa shanga za kila rangi. Alikunywa bunda moja, ikiwa muda huo Maluma akiendelea kukabiliana na wale wachawi wengine. Alipohakikisha yuko sawa, akanyosha mkono juu sambamba na kile kibuyu nacho kikatoweka. Nguvu na hali mpya ikamjaa Kanju. Upesi akaanza kurusha makombora ya kichawi, kitendo ambacho kiliweza kumpa tabu mzee Maluma, kwani alikuwa na kazi mbili tofauti: kazi ya kutetea uhai wake, lakini pia kazi ya kuwalinda mjukuu wake na yule kijana aliyekuja kumchukua ili akamtibie mkewe aliyekumbwa na gonjwa la aina yake. Purukushani baada ya kuwa zito, ghafla Jacobo akaanguka chini akapoteza fahamu. Hasira maradufu zikamjaa Maluma. Moyoni alijua mjukuu wake kapata tatizo, na ndipo alipoona heri afanye jambo la maana kuliko kuendelea kufuga ubovu. Hatimaye akajijaza nguvu zaidi, alimnyoshea kidole Jacobo, naye akapotea. Aliangua kicheko mzee Maluma. Ghafla macho yake yakageuka rangi, ikiwa muda huo huo nguvu ya ajabu ikamshukia mithili ya radi. Mzee Kanju akatikisa kichwa, ishara ya kukataa jambo fulani. Muda huo huo Maluma akamgeukia yule kijana, kisha akamnyoshea kidole, kitendo ambacho kilimshukia moto wa ajabu, moto ambao ulimzunguka ikiwa kama ulinzi madhubuti. Kwa mara nyingine tena mzee Maluma akaangua kicheko. Punde si punde akaanza kuwatupia makombora mfululizo. Safari hiyo wachawi wale walikiona cha mtema kuni, kwani hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kutupa kombora lake. Zaidi katika pigano hilo mmoja wao aliaga dunia. Kitendo hicho kiliwatishia wachawi wengine ambao walikuwa wakiongozwa na mzee Kanju.
Tuondoke tukajipange upya ili usiku wa leo tumrudie.
Kanju alipoona mambo yamekuwa magumu, akawataka wenzake waondoke. Punde wakapotea. Mzee Maluma akashusha pumzi yake, kisha kuupoteza ule uzio wa ajabu kwa kijana yule. Kipi kimetokea mzee Maluma? Kijana huyo kwa taharuki kubwa aliuliza. Uzio ule wa ajabu ulifunga mpaka fikra zake.
Wale ni wakina nani na wameondoka saa ngapi? Aliongeza kuuliza, lakini mzee Maluma hakumjibu zaidi ya kuutazama ule mwili wa mchawi aliyeuawa. Alikufa kifo kibaya sana. Kombora lile la kichawi liliunguza mwili wake, kitendo ambacho kilipelekea mwili kukakamaa. Najua hii vita ipo, lazima niwe tayari kwa vyovyote vile, na nisipokuwa makini naweza kumpoteza lawatani wangu. Ngoja nifanye upesi nimtume Geza kule hekaluni. Akirejea najua atakuwa moto wa kuotea mbali. Alijisemea maneno hayo mzee Maluma, huku akiendelea kuukodolea macho mwili ule ambao kwa macho ya kawaida haukuonekana. Tuondoke, alimgeukia kijana huyo na kumtaka waendelee na safari, kwani hali tayari ilikuwa shwari. Walipofika nyumbani kwa kijana huyo, mzee Maluma alikuta hali ya mwanamke huyo iko tete. Je, atarudi katika hali yake ya kawaida? Tafadhali pigana ujuavyo ili mke wangu apone, niko chini ya miguu yako. Kijana huyo alizidi kuongea kwa hofu. Nimemuoa hivi karibuni, nampenda sana mke wangu. Kijana, ondoa mashaka, mimi ndio Maluma. Hili tatizo lilonalo ni dogo sana, lakini pia mimi huwa napenda kuaminisha watu kama nyinyi wenye mashaka juu yangu kwa kuwaonesha nani mhusika hasa wa jambo hili, alisema mzee Maluma. Weka maji kwenye chungu kisha niletee hapa, aliongeza kusema mzee Maluma. Kijana upesi akafanya hivyo. Dakika 3 baadaye chungu chenye maji kilikuwa mbele yake mzee Maluma. Dakika ya 3 tena baadaye kidogo, kila kitu kikawa wazi kupitia maji yaliyokuwa ndani ya chungu. Kijana huyo alipata kuona jopo la wachawi likiwa chini ya mti mkubwa kuliko wote ndani ya Gambosh wakijadili mambo mbalimbali. Katika majadiliano hayo, hatimaye wakamgusia na mkewe.
Mkuu, kabla kikao hakijafungwa, nina jambo nataka kuliweka mbele yenu ili nione mtanisaidia vipi. Ni jambo gani hilo? Hapa kijijini kuna wageni wameingia, mke na mume. Nimevutiwa sana na mwanamke na nilitaka awe mke wangu, lakini nilivyomwambia jambo hilo alikataa. Kibaya zaidi, alienda kumwambia mumewe pasipo kujua mimi ni nani na ni mtu aina gani. Mwanaume huyo eti alikuja na kunipiga mkwara mzito. Jambo hilo mimi kama mwanamzengo wa chama hiki limeniuma sana. Kwa hiyo naomba mimi na yule jamaa wote tukose. Mwanamke tumle nyama, damu yake itie baraka siku ya kusherekea miaka ya chama chetu.
Jopo la wachawi liliangua kicheko, milio ya paka ikapamba shangwe hizo.
Vizuri sana, ingawa wewe ni mtata sana. Hilo limepita kijana. Shija! Shija!
Mkuu aliongea pamoja na kuangua kicheko. Punde akapata sauti kumuita Shija. Shija akasimama huku akitabasamu.
Bila shaka umesikia kijana mwili mdogo mithili ya sungura kile alichokisema. Watu wenye miili kama hii huwa wana wivu sana. Lakini yote kwa yote, timiza azma yako, kwa sababu sipendi mtu yoyote anayetoka katika chama hichi anyanyaswe. Yule kijana amemkosea sana mwanachama wangu. Kwa hiyo, kwa kile alichomfanyia, adhabu yake ni kumkosa mkewe. Kesho kamfanyie jambo, kisha mzee Kanju utakwenda kufanya tiba, lakini tiba hiyo iwe ya kummaliza kabisa. Sawa sawa? Ndiyo mkuu.
Shija alikubali kile alichosema mkuu wake. Kwa mara nyingine tena vicheko vikazuka.
Na huo ndio ukawa mwisho wa kijana huyo kumjua mbaya wake. Mzee Maluma akaipoteza ile taswira ndani ya maji, kisha akamgeukia kijana na kumwambia, hawa ndio wabaya wako. Je, unakumbuka kuna kitu uliwahi kumfanyia huyu kijana? Kijana huyo alitafakari kwanza. Kichwani mwake alikuwa akijaribu kuvuta kumbukumbu. Ndiyo, namkumbuka vizuri, na hilo swala la kumtongoza mke wangu alilifanya. Ina maana kumbe huyu mtu ni mchawi? Mbona ni kijana mdogo hivi halafu anafanya mambo ya ajabu? Kweli naanza kuamini yale maneno niliyokuwa nikiambiwa kuhusu kijiji hichi. Kwani wewe ni mgeni hapa Gamboshi? Kijana, hichi kijiji ni jehanamu mdogo. Karibu idadi ya watu zaidi ya robo tatu ni wachawi. Na kwa nini uliamua kuja kuishi hapa? Kuishi ndani ya kijiji hichi yataka moyo na ujasiri pia, alisema Mzee Maluma. Kijana huyo alisikitika sana. Kamwe hakudhania kama chanzo cha matatizo yaliyomkuta mkewe ni bwana mdogo yule aliyempa onyo juu ya kumsumbua mkewe. Makala hii itaendelea.